Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii.
Kwa mujibu wa maelezo na swali lako ndugu mtangazaji, manake unaulizia kwamba kuhusiana na children home, yani makao ya watoto yatima na wanaoishi mazingira hatarishi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Ugumu upo kwa sababu si rahisi kumiliki kituo, kwa sababu ukiandika tu maombi ya kuomba kusajiliwa, lazima jina lako na maombi yako yapelekwe katika kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya husika. Hili peke yake ni ugumu, sio rahisi.
Apelekwe usalama.
Lazima utakapoandika tu maombi ya kwamba unataka kusajiliwa makao ya watoto, lazima maombi yako yapelekwe kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya husika, ijiridhishe kwamba wewe kweli ni mtu wa amani, wewe kweli ni mtu salama. Hilo jambo sio rahisi.
Maana kutakuwa na upelelezi yani.
Kwa hiyo kuna upelelezi, kwa hiyo ugumu upo.
Ndiyo, ndiyo.
Na unapozungumza neno kamati ya ulinzi na usalama ni neno pana sana. Kwa wale watu ambao watakuwa wanafuatilia sheria wanaelewa.
Wanaelewa vizuri.
Kwa hiyo ni neno pana, sina haja kutolea maelezo, lakini neno pana, kamati ya ulinzi na usalama neno pana sana, ambayo inakusanya labda mkuu wa wilaya, pengine hata mkuu wa mkoa akashirikishwa, mkuu wa polisi, mkuu wa zimamoto, mkuu wa migration, mkurugenzi na kadhalika na kadhalika.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo sio swala rahisi kama leo unakwenda kuonana na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, au leo unakwenda kuonana na RPC, leo unakwenda, sio jambo rahisi.
Ndiyo, ndiyo.
Sio jambo rahisi.
Okay. Kwa hiyo manake katika ufunguaji kuna ugumu wa kiwango hicho. Vipi katika kumanage taasisi, uendeshaji yani kiujumla?
Uendeshaji wa taasisi unahitaji uvumilivu, kwa sababu kila jambo kuna vizuizi.
Mm. Mm.
Kwa sababu mfano leo tukishikilia mfano kama masuala ya children, mfano kuna maswali ambayo umetangulia kuuliza, hizo ni tuhuma zipo na jamii hatuoni sisi kama ni watu salama, labda kuna tamaa tamaa fulani.
Mm. Mm. Mm.
Hii kibinadamu inakera, inakera kwa kuwa sababu ni swala la Mwenyezi Mungu na la kuweza kujitolea, kila adha lazima swala la kiwito lazima uvumilie.
Ndio, ndio, ndio. Wito yani. Eh. Mm.
Za kijamii ni hizo bugdha na baadhi ya watu ambao ni maadui tu.
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Mwanadamu jambo lote zuri na alikosi adui.
Ndio, ndio. Alikosi adui. Ndio, ndio.
Yuko mdudu ukimpulizia perfume anakufa, lakini mdudu.
Ndio, ndio.
Na kuna mdudu vile vile ukimpa mavi ndio anauhika zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kila mwanadamu ana mtazamo wake katika hili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jambo la kheri namna hii lazima patikane maadui.
Okay.
Kwa hiyo jambo kama hili kupatikana uadui si kitu cha kushangaa sana. Kwa hiyo maadui wapo, watu kasha tamaa wapo, kauli zao hizi na zile, lakini binafsi mimi nasema makao za watoto ni sehemu salama kwa kuwa ziko zinaangaliwa na ziko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio, ndio.